Yes, habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Leo nakwenda kukuelekeza na kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukaweka profile picha ya Facebook bila ya kupost. Ya, najua naeleweka, yani jinsi ambavyo unaweza ukaweka profile picha ya Facebook bila kupost. Unajua kuna mtu unakuta ana lengo la kubadilisha tu profile picha ya Facebook au anataka aweke tu picha kwenye profile yake, lakini unakuta imeshajiposti pia pale chini, yani zinakuwa kama ziko mbili sasa, iko profile lakini pia iko posted pale chini. Sasa leo nakwenda kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ukaweka profile picha bila ya kupost. Yani mfano hivi tutakwenda Facebook, utakuja kwenye akaunti, mfano kwenye akaunti yangu hapa ya. Sasa hapa hii ni profile yangu. Sasa mfano hivi nakwenda kuweka picha kwenye profile, choose photo, nakwenda kuangalia picha hapa ambayo naweza nikaweka. Mfano naweka hii hapa ya, mfano naweka hii hapa. So haya, na post kama hivi ya, kama hivyo ya, shaenda hii hapa tayari imekuja. Sasa ukisha post hivi moja kwa moja ukishuka hapa chini unakuta tayari na imekuja ana hapa chini na hapo juu iko kwenye profile, yani inakuwa mara mbili. Sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukaifanya? Sasa naomba uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakwenda kuelewa kila kitu, jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka profile picha bila kupost. Na kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata video zingine nyingi zijazo. Sasa cha kufanya utaenda moja kwa moja kwenye kubadilisha profile picha, unabonyeza moja kwa moja kwenda kwenye kuchagua picha. Mfano naangalia niweke picha gani hapa. Okay, niweke hapa. Okay. Sasa jinsi gani ambayo unaweza ukaifanya sasa isiende kwenye kujiposti ile kawaida, iende kwenye profile tu. Sasa hapa nakwenda kukuonyesha sasa kitu. Ukiangalia hapa chini, hapa kwenye yako katiki yako. Sasa hako katiki tunakwenda kukatoa. Imesema share you update to new feed, yani ina maana unakwenda kupost, yani una share mara mbili kwenye kupost kawaida, lakini pia inaenda kwenye profile. So hapa kaka katiki haka unakuja kukatoa. Nakatoa hivi pap. Sasa ukisha katoa ndio unakwenda kwenye kusave picha. Sasa hapa kama unataka kuandika makorokoro hapa, lakini huko tuachane nako maana sio lengo letu. Sasa hapa moja kwa moja unakwenda ku save. Kwenda kusave ya, kama hivyo ya, imeshakuja hapa. Sasa hapa imeshakuja, ukishuka hapa chini, tuende kwa makini, ukishuka hapa chini umeona, nakuta ile picha haipo, imebaki tu ile ya mara ya kwanza ambayo tulikuwa tumeposti muda ule, lakini hii hapa ya sasa hivi ambayo tumeweka hapa chini haipo kama mnavyoweza kuona. So asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa nami. Naomba usisahau kusubscribe channel hii ili mtu wa kwanza kupata video zetu zingine zijazo.